Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan afanya mabadiliko ya wakurugenzi wa TPDC na NHC. Abdalla Ahmad Masauni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, akichukua nafasi ya Nehemia K. Mchechu aliyeteuliwa kuwa msajili wa hazina. Kabla uteuzi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Jimco African Limited. Pia amemteua Musa Muhammad Makame kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC, akichukua nafasi ya Daktari James Mataragio aliyepangiwa kazi nyingine. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan afanya mabadiliko ya wakurugenzi wa TPDC na NHC. Katika uteuzi huo, Nehemia Mchechu ateuliwa kuwa msajili wa hazina. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Nehemia Mchechu Kiando kuwa msajili wa hazina akichukua nafasi ya Mgenya Benedicto ambaye amepangiwa kazi nyingine. Kabla uteuzi huo, Mchechu alikuwa mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Nehemia Mchechu ateuliwa kuwa msajili wa hazina. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye taasisi ya Jakaya Kikwete yakanusha kuishiwa vifaa vya kurekebisha mapigo ya moyo. Mdau wa Jamii Forum.com alidai taasisi ya JKC ameishiwa vifaa hivyo vya teknolojia na kuongeza kuwa kuna wagonjwa wamepoteza maisha kutokana na changamoto iliyotokana na kifaa hicho. Mkuu wa kitengo cha uhusiano mawasiliano wa JKIC Anna Mkinda alisema madai ya vifo kutokana na kukosa pacemaker sio kweli. Pacemaker zilipungua kwa muda kama wiki mbili, zilikuwepo za dharura na zilitumika kwa ambazo hawakuweza kusubiri. Wakati huo tulikuwa tumeagiza nyingine nje ya nchi. Ameongeza kusema kuwa tayari zimeagizwa, zimeingia na zinatumika. Mfano, wiki Februari 6 mpaka 12 mwaka 2023 tuliweka tatu, Februari 13 mpaka 19 mwaka 2023 hatukuwa na mgonjwa wa dharura. Februari 23 waliwekewa watatu na leo Februari 24 watano wamewekewa. Pia madaktari wameanza kupiga simu kwa wale waliokuwa wana uhitaji wafike kupatiwa huduma hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye taasisi ya Jakaya Kikwete yakanusha kuishiwa vifaa vya kurekebisha mapigo ya moyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.